I trust in the Lord my God that every pattern, every demonic pattern in this week of prayer and fasting for the month of May, I believe God that every demonic pattern shall be destroyed in the mighty name of Jesus Christ. Nashukuru Mungu sana, jana jioni kule kanisani, we are having prayers every evening, 5:30 to 7, every evening, every evening we are telling the devil enough is enough. Ninaomba Mungu asaidie watu wafunguke macho, wapate kuelewa there are things that the enemy has planned. Nisikie mpendwa, Jeremiah 29 verse 11, maandiko inasema, I know the plan that I have for you, plans for good and not for evil. Nisikie mpendwa, wakati Mungu alikupangia na akaona ya kwamba atakubariki na maisha mazuri, shetani na yeye, maana John 10:10, the Bible says he came not but to steal, to kill and to destroy. Ali na yeye alifanya mpango wake. Hamakayaba, the devil has his plan against you, and then God has his plan that are to prosper you and to make you well. You have to fight for what is good for you. I say you have to fight for what is good for you. Ignorance is not a defense. And doesn't matter what you do not know will never help you. Hautasimama kama vile huwezi enda kwa mahakama ya Kenya ustakiwe ya kwamba uliiba kitu ya mtu. My brother, ati usimame pale mbele ya judge useme, my Lord, I never knew that stealing is a crime. By the time you finish that statement, you will be sentenced. Kwa sababu gani? Ignorance is no defense. Hear me. Whether you know the truth, whether you don't know the truth, it does not stop the devil from attacking you. Why do we need to know the truth? The truth will help us to know what do we do. First Chronicles 12:32, the Bible says of the sons of Issachar who understood the time and they knew what Israel ought to do. Of the sons of Issachar who understood the times and they knew what Israel ought to do. Oh my God, thank God for the sons of Issachar. Hata kama wana wa Isaka hawakuwepo, haingekuwa ya kwamba Israeli hawatavamiwa kwa sababu hawajui kile wanastahili kufanya. Hata kama hawangejua, bado Wafilisti wangewavamia. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya wana wa Isaka. And I am praying in the name of the Lord, may God raise the sons of Issachar this week in the mighty name of Jesus Christ. May God raise the sons of Issachar in the mighty name of Jesus, ambao watajua ni nini ninastahili kufanya wakati gani. Wakati naona ishara kama hizi kwangu, what am I supposed to do? Ignorance will never be a defense. Shetani anaweza kukunyang'anya kila kitu na bado abaki akiwa shetani. He is not ashamed of taking anything from you. That is his ministry. That is what he is supposed to be doing. It is for you to know this is what I'm supposed to do now. Why? There is a time for everything. I said in church in the evening, wapendwa, Ecclesiastes chapter 3 verse 1, there is a time for everything. There is a time for peace and there is a time for war. There is a time to approach God. Oh my Father, haujasikia watu wakiomba maombi. Oh my Father, I thank you. El Shaddai, El Gibor, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh. I thank you, Lord, for your goodness and your mercy. You are so kind and loving to me, dear Lord. What a wonderful God you are. What a precious God you are. What a mighty God you are. Kuna tofauti ya hiyo maombi na yule mtu ambaye anaingia kwa maombi. Unasikia, in the name of Jesus, devil, I bind you. You shall not torment me forever. Moja ako kwa vita, mwingine hayuko kwa vita. I pray for you to understand every season in your life. Daniel 2:21, the Bible says there is a God in heaven who changes times and the seasons. All seasons are never the same.
Hear me. As long as the earth endures, seed time and harvest, winter and summer, night and day will never cease. Shetani anataka kuonyeshe ya kwamba kila wakati it is day. Hear me, there is a time when the night comes. You cannot behave in the night as if it is day. Kuna watu ambao the devil makes you to believe that every time is a harvest time. No, there is a sowing time. Kuna siku ya kutoa jasho, kuna siku ya kubadilisha maombi na kuombea ndugu yangu na kuombea dada yangu. Kuna siku ya kubadilisha maombi. Hey, kuna siku ya kubadilisha maombi. Dada, umekuwa mpole muda mrefu. Huwa naona watu kanisani wanakuja kanisani, wa mahali mtu alisimama, thank you Jesus, thank you Lord, thank you my Father, you are so good. Na ile maisha huyu mtu anapitia, yani unamhurumia. Mpendwa, kuna wakati wa kubadilisha maombi, kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita. Nasema kuna wakati wa amani, kuna maombi ya shukurani na kuna maombi ya kuchukua silaha. Ephesians chapter 6 and verse number 10. Now take the armor of God. Why were we given armor? Ni kwa sababu it is not all time that is a time of peace. Yeah. It is not all time that is a time of peace. There is a time for peace and there is a time for war. Ndio maana maandiko inasema with the prayer and petition, Philippians chapter 4 verse number 6, with the prayer and petition, with thanksgiving, let your request be known unto God. Ooh, there is a time for thanksgiving and there is a time for war. Hear me. There is a time for thanksgiving and there is a time for battle. It is not every time. There is a time for peace. Kuna wakati wa amani na kuna wakati wa vita. Nimeishi katika uchungaji, nikaona watu maisha yao yamefinyiliwa na shetani. Yaani unaona ile maisha dada anapitia ni maisha mazito, maisha magumu, lakini muangalie, sio maombi ataomba, sio nini anafanya, yuko pale mngwana mngwana tu, yani yuko pale mngwana mngwana tu. Hey, hivyo ndivyo wanaume wako. Unajua hata kwangu nyumba ikichomeka, hata akienda, hata akitoroka, hivyo ndivyo wanaume wako. Sio wako, sio hivyo walivyo. Maandiko inasema kitabu cha Yeremia, na kuanzia sasa wanawake walinde wanaume. Sizungumzi habari, maana kuna mtu anasema mimi nichukue kisu hata nichukue risasi. Walio katika ufunuo wataelewa ninachokisema. It is time to take charge of your house, mama. Si usikae hapa ukisema unajua siku hizi wanaume wote ni waovu, ni wanaume wote ni wakora, hata huyu nimemruhusu akae hivyo. Ni wewe umeruhusu wa kwako. Kuna wale ambao wanaamka asubuhi wanasema in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, Son of the living God. Huyu akitoka hapa anarudi hapa vile alivyotoka. Huyu akitoka hapa hakuna kubebwa na macho, maana maandiko inatuambia macho ya wanaume haitawahi kushiba. Proverbs 27:30, haitawahi kushiba. Lakini kuna mtu anasimama anasema huyu yake yake haitaangalia kando, anaenda kibarua apate pesa, na hiyo pesa haitakuliwa kwingine, inaletewa watoto nyumbani. My sister, there is a time for peace and there is a time for war. It depends on you. Ukiamua kwako kuishi hivyo, well and good, nitakuwa nimefanya kazi yangu. But if you shall hear me, you shall rise up in battle and tell the devil enough is enough. Tumekaa hapa muda mrefu, pattern ambazo umenichorea shaitani zimetosha. Tazama maandiko kitabu cha Ruth, nikuonyeshe mambo hapa. Wiki hii yote kanisani na hapa, what I'm discussing is the demonic patterns of life. The demonic patterns of life. Nilikuonyesha jana vile ambavyo Yakobo anabadilishiwa mshahara mara 10 to the negative, yaani mara 10 to the negative. Na uko hapo yako inabadilishwa, unasema ni uchumi uko hivyo. Uchumi uko aje?
Wengine wanapandishiwa vyeo, wewe unashushwa, unasema ni uchumi. It is a demonic pattern. Jioni nilishia kwa ibada juu ya Gideon. Maandiko inasema katika zile siku, yaani Waamaleki, Wahiti, watu waovu walikuwa wanangojea Waisraeli wapande, Waisraeli wapalilie. And the Bible said for 7 consecutive years, kwa miaka 7 mfululizo, Waamaleki, Wamidiani na watu wa Southern Nations, the Eastern Nations, walikuwa wanangojea mazao ya Israeli ikomae, alafu wangelikuja na ngamia zao, wangelikuja na wanyama wao, wanafyeka chakula yote ya watu wa Israeli. Not 1 year, not 2 years. It was a system. Walikuwa katika diary zao wameandika mwezi fulani, mashamba, mang'ombe zetu, ngamia zetu zote zitakuwa zinakula kwa ngano za watu wa Israeli. Nataka nikuambie mpendwa, shetani kuna mahali ameandika. My God, I pray for revelation knowledge. Kuna mahali ameandika ya kwamba mwezi wa 8 nitampora pesa yote aliyotafuta mwaka mzima. A pattern is drawn ya kwamba Agasti hii ni wewe ulilazwa hospitali, ikifika hiyo Agasti ingine ni mama yako analazwa, mnachanga yote inaisha. Ikifika mwaka wa 3 wewe umeangalia ukaona, hii ni kawaida. Yaani inakaa ni kana kwamba imekuwa ni kawaida kwa maisha yako. Yaani feeling has become kutafuta pesa na zote zinaisha kwako imekuwa ni kawaida. Why? The devil has drawn a pattern over your life. A pattern has been drawn ya kwamba mwezi fulani ndio tutakuwa tunaendea pesa zake, na kuna mapepo yaliyopewa hiyo jukumu ya kuhakikishanga ya kwamba wakati fulani wamezikujia, na unakaa hapo wanazikujia, wanakuja in a very tricky way kwako. Ukiangalia mwingine anasema kugonjeka ni kawaida. Ni kawaida. Na mwaka huo mwingine naye unasikia sijui kuna jambo limefanyika, umelipa school fees, unaenda kule kwa shule umelipa 100,000, unaangaliliwa, unaambiwa hatujawahi kuona school fees yako. Haujalipa. Kumbe na wewe ulienda hata messages zote ulidelete, hata karatasi ya banking slip ulitupa. You have no reference anywhere. Unaambiwa huyu mtoto kukaa hapa, you have to pay again. Unasema hii nayo hii ni mikosi aina gani? Mwaka wa tatu anakuja tena anakuwekea trap ingine hapo. Unakopesha mtu 200,000 anakupatia blackout. Yaani unajaribu kumuitisha inakuwa ni story. Yaani shetani amepanga kila mwaka wakati fulani tutatembea kwako. I pray for you in the name of Jesus. Every demonic pattern over your life this week may it be broken in the name of Jesus Christ. I say this week may it be destroyed in the mighty name of Jesus Christ. The book of Ruth. I'll be getting deeper tomorrow. And in the church this evening, I'm beginning to show you what causes these patterns to succeed in your life, so that we can know by Sunday. This Sunday is an anointing service in church. Powerful, powerful, powerful service, breaking every demonic patterns in the mighty name of Jesus. Begin to prepare yourself in prayer and in fasting. Patterns must break in the name of Jesus. Wengine jana wamekuja kanisani, hata wameandika this pattern, pastor, let it be broken. It is well. I'm praying with you. Wengine wametuma SMS kwa simu. I am praying with you. I am believing God. You must become what God created you to become. Kama ningelikuwa na watu kadhaa waliofika viwango ambazo wanastahili kuwa wamefika, wengine hatungekuwa tunang'ang'ana. Kuna vitu hata kanisani hatungelikuwa tunang'ang'ana nazo. We have millionaires in church ambao pattern za shetani zilifaulu katika maisha yao, waliostahili kuwa wana finance miradi yetu kanisani, leo ndio wanatafuta kusaidiwa na chakula.
Kumbe katika mpangilio wa Mungu, Mungu alijua ya kwamba in 2010, in 2025 kuna askofu atakuwa anahubiri kwa redio, na Mungu alikuwa amekupangia ya kwamba by that time you will be financing his ministry. But look at you, where are you today? Naambia Bishop, mimi ningetamani sana hata kusupport huduma yako, lakini angalia simu yangu imejaa Fuliza. A pattern was drawn and dismantled the plan of God over your life. I pray for recovery in the mighty name of Jesus Christ. Leo wachungaji tunang'ang'ana na vitu vidogo kanisani, yaani tunang'ang'ana kununua speaker, tunang'ang'ana kununua microphone, na katikati ya watu walioketi hapo kuna watu wanastahili kuwa wananunua hizo vyombo peke yao, wanastahili kuwa wanaweka tiles kanisani peke yao, lakini waliwekwa katika mpango wa shetani ya kwamba kila wakipata mshahara unapata mabawa unaenda. I am praying today in the name of Jesus, every demonic pattern in our lives must be destroyed in the mighty name of Jesus. Oh my Father, my God. Yani saa ile umeweka pledge kanisani na ukasema mchungaji usisumbuke na keyboard, I am trusting God ya kwamba in the next 4 months nitainunua peke yangu. Don't worry pastor, by the time inafika mwezi wa tatu, oh my God, hell breaks loose. It is dismantled pattern, demonic pattern. Nitakuwa nazungumza haya mambo, demonic pattern in the family, demonic pattern in a church. Shetani anaweza kuweka mpango wake ya kwamba kuna vitu ambazo atakuwa anaharibu. When the church comes together, there is always a reason why the church is breaking. It is a pattern. Look at the book of Ruth because of time. The book of Ruth, oh my God, the book of Ruth chapter number 1. The book of Ruth chapter number 1. The Bible says in verse number 15, Luke said, Naomi, your sister-in-law is going back to her people and to her gods. Go back with her. But Ruth replied, don't urge me to leave you or to turn back from you. Where you go, I go. Your people will be my people, and your God will be my God. Where you die, I die, and there I will be buried. May the Lord deal with me. May it be so severely, if even death separates you and me. When Naomi realized that Ruth was determined to go with her, she stopped urging her. Verse number 19. And so the two women went on until they came to Bethlehem. When they arrived in Bethlehem, the whole town was stirred because of them. And the women exclaimed, "Can this be Naomi?" The whole city exclaimed, huyu kweli anaweza kuwa ni Naomi? Why is the town stand up? Why is the town always stand up? Kwa sababu ya kuona Naomi. Na ile swali wanauliza, je, huyu kweli anaweza kuwa ni Naomi? Look at the next verse. Naomi anajizungumza, anasema, don't call me Naomi. She told them, call me Mara. Why? Because the Almighty has made my life bitter. Surely, was it the Almighty? We shall see from the Bible. I went full. Please underline this if you have your Bible. I went away full, but the Lord has brought me back empty. I went away full, lakini matukio yaliyonitokelea kule yamefanya nikarudi hapa empty. Naomi, the Lord has afflicted me. Almighty has brought misfortune upon me. Look at this man. Look at this woman called Naomi. Let me take her to better for 2 minutes so that you get the story. The husband aliondoka Bethlehem. The husband called Elimelech aliondoka kwao kwa sababu kuna shida ya njaa, na maandiko inasema alikuwa na mke wake Naomi na alikuwa na vijana wake wawili Mahlon and Kilion.
Wakaondoka kwao wakaenda kuishi kwa Wamoabu kwa sababu Bethlehemu kuna njaa. I'll tell you one of the things that the devil uses to fix us in his pattern, ninja. We will discuss that in the course of the week, maybe in the church because of time. But I'll be discussing what causes patterns to be effective in our lives. Huyu jamaa ametoka kwa sababu ya njaa. Amechukua mke wake, amechukua vijana wake wawili, wameenda kukaa kule kwa Wamoabu. Na maandiko inatuambia aje ya kwamba walipokuwa kule kwa Wamoabu, mambo ilianza kufanyika. Negative things began to happen. I'll be teaching these things. One of the things that it causes negative patterns to work is our positioning. Being found in the wrong place. Being found in the wrong place. Shetani akikupata wrong side, my brother. Shetani akikupata wrong side, my sister, atakuingiza katika pattern yake. Akikupata wrong side, I'll be talking about this later. Lakini kuna mahali shetani akikupata hautakuwa na bahati, atakuingiza katika pattern yake. Utakuwa in a system. Ukiangalia nyuma unaanza kushindwa, na mimi huku niliingia aje? Hata kuna mtu ambaye ananisikia leo anauliza, askofu, na hii maisha nilianza kuishi aje? Niliingia hapa kwa mtego huu namna gani? How foolish was I? Kwani nilikuwa mjinga aina gani? Ni kwa sababu shetani alikupata wrong side. Oh my God, akakuingiza katika mpango wake, akaanza kukusukuma. The good news is what I'll be concluding with on Sunday. The good news is that the pattern can be broken. The good news is you can get out of his pattern. The good news is you can deliver yourself from that demonic pattern of life. The good news is that Jesus came that we shall know the truth, and the truth sets us free. Maandiko inasema huyu mama wakiwa kule, mzee akakufa. Oh my God. Mwenye kuwapeleka kule kwa Wamoabu akakufa. Wakikaakaa, oh, shakayaba, vijana wameoa wabinti wa kule kwa Wamoabu, nao wakakufa moja moja. Mama, ninafikiria mzee alipokufa, mama alisema huyu mzee ni bahati mbaya tu, pengine ni magonjwa tu amekufa. Maandiko inasema on the second time naye kijana akakufa. Mama yuko pale, ameona naye kijana ameenda. Mama pengine aliangalia kama wewe, akasema hata biashara ya kwanza ilifungwa, hiyo ilikuwa kawaida. Ya pili imeenda. Mama yuko pale tu anasema ni sawa tu, hata wengine zao zinaangukaga namna hiyo. Mama akiwa anakaakaa, kijana naye wa pili akaenda. My father, my God. Mama akaachwa peke yake na wake wa vijana wake ambao sio Waisraeli, ambao ni wasichana wa Kimoabu. Hapo ndio mama alianza kuona hapana, hii si kawaida. Habari ikakuja ikamwambia ya kwamba kule kwenu kuna chakula. Nataka unielewe mpendwa, sio kwamba chakula iliisha kwa Wamoabu. Hakuna rekodi tuko nayo ya kwamba kwa Wamoabu kulikuwa na njaa. Hapana, alisikia ya kwamba hata kule kwenu, hata kule ulitoroka, hata kule mzee aliondoka, kuna chakula. Mama akasema enough is enough, let me go back home, wacha nirudi nyumbani. Wale binti wawili wakaanza kumfuata Naomi. Maandiko inaniambia akawaambia hakuna haja ya kunifuata, my life is desperate, mimi siwezi pata watoto tena, na hata kama nitapata watoto, kwani mtawangojea wakomae wawaoe? Akawaambia rudini nyumbani.
And the Bible says one of them kissed Naomi goodbye. And the second one, maandiko inasema anaitwa Ruth, akamwambia mimi kwa Wamoabu sirudi. Mahali unaenda ndio ninaenda, mahali utafika ndio nitafika. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, mahali utakufa nitakufa hapo, na mahali utazikwa nitazikwa hapo. Nimekuambia hii story ndio tufike katika sura ya mstari wa 19 ambao tumesoma. Maandiko inasema the two women now, mmoja amebaki, vijana wamekufa. System iliingiza mama katika program ya kufiwa. Ndiye huyu mama amekufiwa na mzee, kijana ameenda, wa pili ameenda. Dada yangu, ndugu yangu, ninasema mambo haya ni kufungue macho in the spiritual realm. Sio eti kila mwaka kuna mtu mnazika alafu wewe uko pale unasema ni mapenzi ya Mungu, Bwana alitupatia na Bwana amechukua. Nani alisema mapenzi ya Mungu ni kwamba kila mmoja atimize makusudi yake, kila mmoja atimize purpose yake katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja atimize makusudi yake. Nani alisema danda eti lazima anti wako wote wafuatane? Na tunaenda pale kwa mazishi na tunaanza kusema unajua alifuata dada yake, na tunajitia moyo pale na tunasoma vizuri sana. Hey, unajua tangu ndugu yake afe hata yeye hajawahi kuwa na amani, hata yeye amefuata ndugu yake. Kufuata wapi? Siku ya mwanadamu, mwanadamu aliumbwa peke yake, hakuna wa kufuata. Siku yake inastahili kufika ya kwake. Mambo ya kufuatana ni pattern ya shetani. Nasema tena, mambo ya kufuatana ni pattern. Mambo ya kufuatana kwa kaburi ni pattern. And I pray in the name of Jesus Christ, hiyo pattern ivunjike kwa jina la Yesu. Haya ya hati yule ako mbele yako sasa ameenda, na wewe umeanza kusikia uchungu, umeanza kusema unajua next ni mimi. Hata unaenda kanisani hauokoki kwa sababu ya kupenda, unaokoka kwa sababu unajua tu ni kwenda unaenda. Mimi nasema kwa jina la Yesu aliye hai, hautaokokea uoga. Nasema hautaokoka kwa sababu unaogopa kufa. Utaokoka kuingia kwa mpango wa Mungu, utaokoka kutimiza kusudi la Mungu. Hautatumikia Mungu kwa sababu unaogopa kufa. Hapana, utatumikia Mungu kwa sababu yeye ndiye ako na manual ya maisha yako na utaitimiza. Maandiko inasema namna gani ya kwamba Naomi alipoingia katika mji wao wa Bethlehem, watu waliangalia wakauliza, can this be Naomi? Kwa nini wanauliza can this be Naomi? Ni kwa sababu wanaangalia familia ya akina Naomi, wanaangalia mahali Naomi alizaliwa, wanaangalia vile Naomi alivyokuwa, wanashindwa what happened to Naomi. Hawa watu hawajui kile kimempata Naomi akiwa kwa Wamoabu, wanajua mahali ametokea. Na leo kuna mtu nazungumzia hapa, watu wanajua wazazi wako, watu wanaangalia ndugu zako vile ambavyo ni watu wakubwa katika nchi, wanashindwa na huyu, can this be the brother of so and so? Yani watu ambao wanakujua, watu ambao wanajua dada sisters wako vile ambavyo wanavyokaa, wanakuangalia, wanauliza guy, can this be the sister of so and so? Si kwamba hawajui ni wewe, lakini ni kushindwa, wanashindwa. What happened to you? Wanashindwa. Why are you not like your sisters? Why are you not like your brother? Why are you not like your father? Wanakuangalia hivi wanashindwa. Si umeona watu ambao ndugu zao ni wakubwa sana katika nchi, wengine hata wako na majina makubwa ya kutajika, but look at their younger brothers, look at their relatives. Yani unashindwa hata wawa, si afadhali hata angekuwa mpishi kwa nyumba ya huyu mkubwa. But look at them. Kuna pattern iliwaiba ikawatoa katika system na mpangilio wa utajiri wa familia. Unakuta jamii iliyo na wandugu waliojenga manyumba ya ghorofa all over. Kuna mmoja katika hiyo familia ambaye anaishi kwa nyumba ya matope. Kuna mmoja katika hiyo familia hawezi hata kujivalisha viatu. Kuna mmoja katika hiyo familia ambao wengine wote ile mikutano wanaweka ni ya kudiscuss vile tutasaidia dada yetu.
I know I'm talking to somebody today. Unaweza kuwa unasikia machozi ikikutiririka, but that is why I'm here this week to tell you it is a demonic pattern that you must break in the name of Jesus. Yaani dada, mikutano ikiwekwa nyumbani, dada zako wanakuja wote na bwana zao, wako na magari, wako na utajiri, kile wanakuja ni kutafu. Yaani wewe ndio ajenda ya familia ya kuulizangwa na huyu watoto wake wanasoma, watoto wake wako shule. Yani umemanage kupeleka watoto shule. You become the subject of discussion in a family. Ni kwa sababu shetani alikutoa katika mpango wa Mungu wa familia yenu, akakuweka katika pattern yake. Ninakuombea kwa jina la Yesu aliye hai, may you be delivered from that demonic pattern in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Yani watu wanashangaa, wanaangalia Naomi, wakiangalia jamii yao. Kumbuka ukiendelea katika haya maandiko utakuta siku ambayo Ruth ameenda katika kutafuta masazo, akaingia kwa shamba ya jamaa anaitwa Boaz. Remember, this man is a giant king. He is a damn rich man. Na huyu ndiye mwenye wa familia ya akina Naomi. Hata ukiendelea kusoma hayo maandiko utaona ya kwamba Boazi, wakati Ruth alienda kwa miguu yake, you know the story, Boazi alienda kwa tajiri mwingine wa familia akamwambia Naomi amerudi na wamerudi na Ruth. Yani wanaenda kudiscuss, sio kwamba tunashindwa kuwasaidia. Kile wanaulizana ni nani kati yangu na wewe atawasaidia. Are you there, my brother? Ya kwamba ndugu zako wakikutana ni kuuliza kati yangu, okay, niko na 50,000 mahali. Mwingine anasema hata mimi niko nazo. Wanasema ama wewe umpatie zako kwanza, tusimpatie zote pamoja, ata waste. Wewe juu tuko nazo, wewe mpatie hizo kwanza, tuone ni nini atafanya nazo, alafu na mimi nitakuja na zangu. You become a topic in the family, kwa sababu shetani alikutoa katika mpango wa kufanikiwa akakuweka katika pattern ya kupewa na kuomba. I pray in the name of Jesus Christ, may you be delivered from that pattern in the mighty name of Jesus Christ, Son of God. Watu wanaangalia, wanauliza, huyu anaweza kuwa ni Naomi kweli? Huyu dada anaweza kuwa, how comes? Si huyu ni wa akina fulani? Yaani mtu anakuangalia hivi anauliza, na huyu si ni wa akina fulani? Mbona anaishi maisha kama haya? Maana the Bible says the city was stunned because of them and the women exclaimed. Kumbuka hakuna mtu aliongea mambo ya Ruth kwa sababu hawakuwa wanajua Ruth ni nani. Waliyemjua ni Naomi. Wanarelate Naomi na Boaz, wanarelate Naomi na familia yao, wanauliza huyu kweli tunaona vizuri lakini yani tunaona vizuri lakini yani mtu anaenda anaintrodusiwa kwako, anaambiwa huyu dada ni wa akina fulani, mpaka anauliza kweli. Sijui kama umewahi kuona mtu amewahi ameintrodusiwa kwako, anauliza sure. Si kwa sababu hajasikia kile ameambiwa, ni kwamba anakurelate na fulani, anaona hapana, ai hapana, sura ni kama inafanana lakini maisha ni tofauti. I pray in the name of Jesus, yeyote shetani alitoa katika mpango wa kufanikiwa akakuweka katika mpango wa mateso, kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, I am bringing you back to the pattern of God in the name of Jesus Christ. Watu wakaulizana, huyo anaweza kuwa ni Naomi kweli? Maandiko inasema Naomi akasema, sikia hii maneno, Naomi akawaambia, msiniite Naomi, msiniite Naomi, mimi niiteni Mara, kwa sababu maisha yangu yamekuwa machungu. Niliondoka katika utele, lakini kuna mambo yamefuatana katika maisha yangu, nimerudi nikiwa sina chochote. Ni matukio imefuatana, mimi nikawa useless, nikabaki bila chochote. Naomi mwenyewe ndiye anawaambia msiniite Naomi. Kuna mtu nazungumzia leo, umekana hata jina la familia Kwa sababu unasema mimi sina haja, hata sifai kuitanishwa na jina la akina fulani. Kuna familia kubwa, especially hizi mboma kubwa kubwa, ziko na majina ya familia, ya kwamba ukikuta hapa mtu anaitwa jina fulani, ukienda tauni ingine unasikia the same name, unaenda city ingine unasikia the same name. Yaani unauliza, ukikuja kufuata, unakuja ile kupata ile jina, ni jina la mtu fulani katika familia. Pengine alikuwa mtu mkubwa wa siasa, pengine alikuwa tajiri mkubwa, and they bought that name, wakaenda wakisahau majina yao, kila mtu anaitanishwa na ile jina. Yeye Naomi anasema msiniite hiyo jina mimi. Kuna mtu unanisikia leo, hata jina la familia ulikana, kwa sababu unaona aibu watu wakikuita jina kubwa na wewe hakuna kitu uko nacho. Shetani alikutoa katika system ya familia kubwa, amekuweka katika pattern ya mateso na shinda. Wewe ambaye unastahili kuwa ukiassociate na matajiri na watu wakubwa, leo una associate na watu ambao mkikutana ni shinda tu mnapeana. I know I'm talking to somebody today. Yani kile kikundi uko nayo leo, ile group unakaa nayo leo ni ile mnachanga shilingi 5 kila siku, lakini ndugu zako, dada zako mahali walipo, vikundi walizo ndani yake, kila mkutano wakikutana wanakutana na shilingi 100,000. Na watu wakikuambia si uongee na si wewe ni wa familia, unawaambia hapana, mimi hata kuna wengine wamekana mpaka wakakana wazazi wao, wakasema hapana, mimi mama ni kuolewa, aliolewa na mimi kwa hiyo familia, mimi si wa hiyo jamii. Yaani mpaka unakana mpaka familia kwa sababu ya vile maisha yamekugeuka, unaona aibu mpaka unaanza kuformulate ka story ya kwamba hata vile najionanga mimi si wa hiyo jamii, mimi huyu mzee sio baba yangu, mimi tulikuja kwa hiyo mboma na mama. Ni kwa sababu gani? Maisha imekuweka kwa pattern ya kuharibika kiasi kwamba hautaki tena kutajwa na ile jamii. I pray for you. Naomi anawaambia msiniite Naomi. Ni jina gani hilo leo unasema mimi nisiitwe? Ni jina gani hilo ambalo unasema mimi nisitajwe na hilo jina? Kwa sababu shetani alikutoa mahali pako akakuweka katika mahali. Niliona mtu mwingine juzi alikuwa ameitwa jina kubwa, alikuwa ni mhubiri mkubwa, ameitwa jina kubwa, na shetani amemtoa katika unduma, amemweka katika maisha ya ulevi na uovu. Na siku moja mtu akaenda akamuita lile jina alikuwa anaitwa alipokuwa mhubiri, akamsalimia akamwambia, askofu. Najua vile alisema, mimi sikusema mimi ni askofu, ni watu walikuwa wananiita askofu. Mimi sijawahi kusema mimi ni askofu, ni watu walikuwa wananiita askofu. You know what happened? Shetani alimtoa katika mpango wa Mungu wa kuhubiri Injili, akamweka katika maisha tofauti, kiasi kwamba leo hata jina ambalo Mungu alimpatia, maandiko inasema atamanie jina la uaskofu, atamanie kazi ya uaskofu, anatamani kazi njema. Mungu alikuwa ashamuingiza katika hiyo kazi njema, lakini kwa mambo nitakufunza, shetani alimtoa mahali Mungu alimweka, akamweka katika pattern yake, kiasi kwamba leo ukimuita askofu anasema hapana, mimi usiniite askofu. Don't call me Naomi. Ni jina gani hilo unayenisikia siku ya leo? Mtu anakuita mama fulani, unamwambia hata usiniite mama fulani, mimi si mama, na mtoto uko naye. Why? Kuna program shetani alikuingiza ya machozi kiasi kwamba ukikumbuka vile ulifanyika mama, unasema hapana,